Wanamuita G Walawala kwenye Summer In Kidimbwi. Kwanza tukupe maua yako ndugu yangu, hongera sana.
Yeah, man. Shukran, shukran.
Mimi napenda kukuita hitmaker kwa sababu una nyimbo ambazo mimi sitaki kuzizungumza ni ngapi, lakini zote zimefanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania.
Asante.
Sawa, goma letu liko mjini sasa hivi G Walawala na linafanya vizuri. Kwanza tukupe hongera. Kazi nzuri, pia idea nzuri sana na umekuwa ni mwandishi mzuri sana G Walawala.
Asante.
Yeah. Tuzungumzie watu wanauweka mziki wa kwako kwenye engo tofauti sana kwamba huyu jamaa mbona ukimweka kwenye mapiano yupo, kwenye kuchana yupo, kwenye kuimba yupo. Huenda wanashindwa kumuelewa G Walawala ni mtu wa aina gani.
G Walawala ni mtu mwenye kipaji, naweza kuflex ninavyotaka kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kufanya kila kitu, kwa hiyo nafanya kila kitu ambacho naweza kukifanya.
Sawa.
Sina limitation kwenye creativity.
Okay.
Yeah.
Louis kijana wako huyo hapa na young generation kabisa ambayo inafanya vizuri. Leo umekuja kumbrace mdogo wako Summer In. Hebu tumzungumzie Louis ni kijana wa aina gani kwa G Walawala?
Is my friend long time. Karibia labda miaka 7 8. Yeah, najua ni mtu ambaye anajituma, ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa. Na leo of course nimekuja kumsupport, anaonyesha kipaji chake kingine hapa. It's all good. Tumekuja hapa kupari kwa ajili ya Louis. Let's get it in.
Sawa sawa.
Tumemaliza.
Hatujamaliza ndugu yangu G bwana.
Tumemaliza bana.
Hatujamaliza bwana G.
Wenzetu.